Yes, once again ladies and gentlemen, ni mara nyingine tena tunakutana tena hapa Bongo Media 1. Bana, karibu katika site ambayo ni special kwa ajili ya stori zote ambazo zinahusu burudani, lakini tu kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii ya Bongo Media 1, tafadhali gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la Bongo Media 1, na mimi naye host right now entertainment update kutoka hapa Bongo Media 1, nafahamika kwa jina la Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mean Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, by the way, Star Diamond Platnumz kutokea WCB Wasafi juzi Novemba 27 mwaka 2019 aliachia ngoma yake mpya au kichupa chake kipya kinachokwenda kwa jina la Sound, ambapo humo ndani amemshirikisha mwanadada Teni all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria. So Diamond Platnumz amemshirikisha mwanadada huyu ambaye right now anafanya vizuri barani Afrika na ni miongoni mwa wasanii ambao wamewahi kushinda tuzo kadha wa kadha kubwa barani Afrika. Ngoma until right now lipo katika akaunti ya YouTube ya mtu mzima Diamond Platnumz likiwa lina siku moja iliyopita na tayari ikiwa na views milioni 1 na zaidi katika mtandao wa YouTube na ikiwa ni trending namba 1 katika trending tab ya nchini Tanzania. Bana, ngoma hii kiukweli ni kali, tena ni kali kupita maelezo, kwa humo ndani mtu mzima Diamond Platnumz ametisha sana na mwanadada Teni ametisha ile kinoma noma. So Teni na mtu mzima Diamond Platnumz kila mmoja ameitendea haki ngoma hii ya Sound. Sasa audio ngoma hii ya Sound ya mtu mzima Diamond Platnumz imetengenezwa na producer mwenye mikono ya ajabu anayefahamika kwa jina la Razor Krask all the way kutokea pale WCB Wasafi. So ni miongoni mwa director ambaye amewahi kufanya ngoma kali kadha wa kadha na ambazo zimewahi kuleta tuzo kadha wa kadha kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kiukweli huyu mwamba ametengeneza bonge moja la audio kali tena kali kupita maelezo. Beat ya ngoma hii ya Sound inafanana design fulani na beat ya ngoma Nyegezi ambayo ilifungiwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania, kama utasikiliza audio hii ya Sound kwa umakini. Video ngoma hii imeandaliwa au imetengenezwa au imeandaliwa na director Mr. Mo Musa kutokea kule nchini Nigeria na director Ken all the way kutokea Zoom Production. Kiukweli director hao wametisha ile kinoma noma, maana video ngoma hii kiukweli ni kali sana. Location iliyotumika humu ndani ya video hii, kuna vipande ambavyo vimeshutiwa hapa Bongo na director Ken na vingine vimeshutiwa kule nchini Nigeria na director Mr. Mo Musa. Kiukweli wote wametisha ile kinoma noma. Bana, kitu ambacho nimependa kwenye video hii ya Sound ya mtu mzima Diamond Platnumz ni dance ambazo zimetumika humu ndani pamoja na mavazi yaliyohusika. Kiukweli wote wametisha ile kinoma noma, kuanzia mtu mzima Diamond Platnumz, Teni na dance ambao wamehusika ndani ya video hii. Pongezi ziende kwako Diamond Platnumz kwa kuendelea kutupa vichupa vikali kama hivi. Na kama wewe bado hujaitazama video ya ngoma hii ya Sound ya mtu mzima Diamond Platnumz, tafadhali tembelea akaunti ya YouTube ya mtu mzima Diamond Platnumz ukaitazame ngoma hii, then utarudi hapa kuniachia maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Je, unaionaje ngoma hii? Ni kali ama mtu mzima Diamond Platnumz amezingua? Bana, bye bye, see you next time kupitia hapa Bongo Media 1 kwenye entertainment update na mimi Christy Boy underscore TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na kisha kutani on notification.
Subscribe.